Naitwa Shani Ali Kitumbua, ni mwenyekiti Jukwaa la Wanawake Taifa wa chama cha AAFP. Tumeletewa taarifa hapa ili tuchangie kwenye kuhusu maadili ya vyama vya siasa. Nadhani maadili hayabadiliki, kila siku ni yale yale, kila mwaka ni yale yale, lakini waharibifu wa maadili ni Chama cha Mapinduzi. Tushapitia chaguzi nyingi na nishashiriki kwenye maamuzi, kwenye vikao vya maadili vingi, na wanaoshtakiwa ni Chama cha Mapinduzi kuingilia kwenye mikutano ya watu, kufanya PA mpaka nafika saa 2 za usiku, wanapita mitaani, wanapita wanafanya PA wao. Lakini ukifanya chama kingine unakwenda kushtakiwa. Mfano mzuri ni juzi tu katika mkutano wa kampeni katika uchaguzi wa vyama vya siasa katika kuchagua wenye viti wa serikali za mtaa. Mimi kwa msimamizi pale Kiponza, mtaa Kiponza, na tuliona rafu nyingi zilitokea siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ambapo maadili yanakataza mtu kupiga kura moja, kura zaidi ya moja. Lakini tulimuona mjumbe wa CCM ambaye ndiye alikuwa anagombea, alafu yeye aliingiza zaidi ya watu watano na kila mtu. Tuliwahi kumkamata mjumbe mmoja, anasema mjumbe ndiye alinituma Fauzia, nimepiga kura zaidi ya 5 na kuna wengine wamepiga kura zaidi ya kadhaa. Na tulimshika yule mtu tukampeleka kwa askari aliyokuwa pale ili atushikie yule mtu, tukimaliza uchaguzi tupate kumshughulikia. Cha ajabu askari alimwachia. Kwa maana akamwachia, akafuta ushahidi. Sisi tumeshinda jinsi ya kwenda kulalamika, mwisho wake tukaibiwa kura na akatangazwa mtu wa CCM ambaye alikuwa siye mshindi. Walipiga kura nyingi, CCM walifanya vituko vingi, walifanya yale maadili wao waliyavunja, na CCM ndio wavunjisha wa maadili kila siku. Kwa hiyo kama tunatuletea hivi, hata kama tunajadili, lakini tunajadili kama ile tunatimiza wajibu tu, lakini maadili yako pale pale, na CCM ndio wavunjifu wa amani na ndio wavunjifu wa maadili.
Hayo mmejaribu kuyazungumza kwa kipindi kirefu, lakini pengine matokeo yake hayaonekani kwa kuwa nyinyi pengine hamfiki sehemu kwenda kulalamika, mnalalamika mkiwa nyumbani labda.
Tunalalamika, ila ujue unapotaka kwenda kumshtaki mtu kwa swala kama hili, kwanza anatafuta wewe na mwanasheria. Kwa kweli uwezo wetu mdogo, wewe na mwanasheria, mwanasheria umlipe ili aseme ile swala. Kama vyama vingine hivyo vilivyoanza miaka hiyo vinashindwa, sisi tunawezaje? Kwa sababu sio kwetu peke yake, maeneo mengi yamepita, na wenzetu wenye uwezo sasa hivi, ukiangalia ACT wana kesi sasa hivi. Unaona? Ukiangalia ACT wana kesi sasa hivi wamefungua kutokana na matukio haya. Unaona ukiukwaji wa sheria za uchaguzi. Unaona ACT wamepeleka kesi mahakamani kwa sheria za uchaguzi. Sisi kutokana na uwezo mdogo, sina uwezo wa kumweka mwanasheria, kwa hiyo ndio imebidi nikae nilalamike nyumbani. Kupitia nyinyi waandishi wa habari, naomba mlipaze swala hili. Waache kufanya vitu vya ubabaifu. Sheria wanazileta wao, lakini na wao wenyewe ndio wanavunja sheria. Haipendezi.
Wapo ambao ni wasimamizi wa uchaguzi kwa taifa, pengine wao haya hawayaoni au wanaona na wanawafumbia macho.
Msimamizi wa uchaguzi anachaguliwa na serikali, na serikali ndio chama tawala, na msimamizi wa uchaguzi, yaani ushahidi, mtendaji wa kata alikuwa anatembea na karatasi za kupigia kura, na tushamkamata zaidi ya mara 3. Kwanza mfumo dume bado unaendelea. Bado mfumo dume unaendelea, bado kuna baadhi ya vyama wananyanyasika wanawake. Jinsia haina kwa wewe ni mwanamke tu. Wewe sijui ulikopo hivi. Yaani mpaka utoe rushwa fulani hivi, ufanye vitu fulani hivi ndio unachaguliwa kwenda kule. Na sasa ingine unaweza hapa katikati wakakulemba lemba, lakini siku ya picha kula za maoni unatupwa kule. Unaona? Mtu anatupwa pembeni kabisa. Kwa hiyo jinsia, sera jinsia kwa kwetu sisi mashallah iko vizuri, lakini kiserikali bado kuna watu wananyanyasika katika sera hii ya jinsia.
Sasa unafikiri ni nini kifanyike sasa ili kuweza kutokomeza kabisa haya yote? Kwa sababu kama ni issue ya, kama ni swala la jinsia, yapo madawati ambayo yanawasimamia au yanawapa nguvu wanawake ili waweze na wao kushindania nafasi mbalimbali za uongozi.
Wanawake wenyewe kujiamini. Wanawake wenyewe kujiamini. Usione eti mtu akakutaka kwa kitu fulani akwambia fanya hivi ndipo utakuja kufanikiwa. Tamaki wewe kakwambia, yule kamwambia, kisha wapitia hata watatu wanne, huko kachukua hela, huko kachukua hiki, afu mwisho wa picha anakuja kupita mwanaume. Nyinyi mshadhalilika, mshadhalilishwa, hamna mnachokipata. Wanawake wenyewe tujiamini, wanawake tunaweza. Na ukisimama mwanamke, na kila mwanamke amtetee mwanamke mwenzie, tusiwe na vikwazo vya kike vile vya hapa na pale. Mwanamke amtetee mwanamke mwenzie, tunafanikiwa.
Jana kwenye kikao chenu kauli mbiu ilikuwa ni mwanamke rafiki yake ni mwanamke, na hiyo wanasema kwamba wao wenyewe ndo hawasapotiani.
Na ndio kila siku.
Hii imekaaje?
Ndio hiyo narudia kusema wanawake hatupendani. Wanawake tunakaa tunapanga neno letu pamoja pale kila siku.
Na kina Ave Maria Ulingo tunaongea neno TGNP, tunaongea wao jamani, wanawake tupendane. Anaposimama mwanamke mmoja, hata kama chama cha upinzani sio chama chako, hebu tujaribu kumsupport mwanamke akipita, inakuwa ajenda yake, hata mwanamke mwenzio ni rahisi kumfuata. Bwana dada, hapa kwa moja mbili tatu, awe mbunge, awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, awe diwani, mwanamke mwenzio ni rahisi sana kumfuata. Lakini bado wanawake hao bado upendo kwa mwanamke mwenzie hakuna. Tunashuhudia kama hospitali, ukimkuta dokta mwanamke na mwanamume, mwanamume atakusaidia kwa mwanamke mwenzio. Tukikuta kwa dawa yao kipanda, mwanamume anainuka kusimama kuliko mwanamke mwenzio, kukupisha na kukuta mjamzito wakati naye ni mama vile vile. Kwa hiyo wanawake tupendane.
Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hii swala la maadili liwalenge zaidi wanawake kuliko watu wengine, kwa tafsiri hiyo ya maneno yako uliyosema.
Maadili yanalenga kote kote, kwa sababu hata vijana wanapata shida. Kuna watu hapo kwenye uongozi toka ana miaka 30 mpaka ana miaka 70 bado yeye mbunge. Sasa yule kishajilimbikizia mahela kibao, aliyomaliza form 6 mwaka huu na mwaka jana, leo akitaka kujiunga pale ana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sera ya kijinsia ipo kwa wanawake na vijana.
Sasa tukirudi kwenye hii ambayo mmeletewa ya kutoa maoni kuhusu rasimu ya kanuni za maadili za uchaguzi, kama ulivyosema kwamba kuna wengine ambao tayari washajilimbikizia hela, kuna vijana wengine bado wako mtaani hawana ajira. Pengine mmejaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuboresha aidha wale ambao washakaa muda mrefu watolewe waingizwe wengine?
So, kuwa na ukomo. Kuwe na ukomo katika ubunge, kuwe na ukomo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka udiwani kuwe na ukomo. Hakuna mtu eti toka miaka hiyo miaka 30 bado yeye diwani, miaka 40 bado yeye mbunge. Anazeeka kabisa kesi, anatetemeka hata pale bungeni kuongea hawezi, lakini bado yeye mbunge. Kuwe na ukomo, aidha miaka 10 mpaka miaka 15 akae pembeni, apishe wengine. Tunasomesha vijana na watakaoje wafanye kazi. Unaona kama wanakaa wazee wanang'ang'ania pale kila siku, hao vijana watafanya kazi gani? Ni mshaka anatembea na mikeka kila siku inachanika barabarani. Kwa sababu kubeti.
Sawa, nashukuru sana.
Asante, nashukuru.